Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui. Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Au wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.
Kwenye utoaji tuzo tayari twenzetu. Bwana mzee Yusufu bwana tayari kashashika tuzo zake bwana mzee wetu.
Ambaye amefanikiwa kupata tuzo katika usiku huu wa leo. Mzee, hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Na tuzo hizi ni za watu wote tulioshirikiana, waliofanikisha kufika nyimbo pahali, waliochangia kutusaidia kututangaza na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuzo hii ya kila mtu anayependa taarabu, anayewakilisha taarabu, na wale ambao pia hawaipendi taarabu ambao wataipenda sasa hivi. Kaa nyuma yangu mke wangu hapa.
Mke wa mzee Yusufu asogee hapa kidogo tumuone naye. Usikae nyuma mama, njoo mbele.
Kaa, sogea pembeni, sogea mpenzi. Kwa hiyo nashukuru kwa yote, nashukuru sana.
Kupata tuzo hii kitaongeza kitu gani ya sasa kwenye career ya muziki wa mzee Yusufu?
Kwanza kuongeza ni kwamba unajua entertainment ilikopo huku kwenye kutangazwa tukua kwenye tuzo tu ni kubwa. Ile umepata tuzo na hivi ile kuingia tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi naona sasa hivi brand ya taarabu inarudi sehemu yake vizuri kwa ukubwa wake. Na watoto kumbe wengine walioshtuka leo, kumbe hawa wapo, wanasema sasa wapo. Maswali yatakuwa yamepungua sasa na uwezo wetu ushaanza kuonekana. Kazi iendelee na taarabu iendelee.
Takriban miaka 8 sasa tuzo hazijawahi kutolewa. Labda safari hii BASATA miaka 7 sasa, labda BASATA wameona kitu gani hapo kwenye upande wa muziki?
BASATA ni sisi ndio tuliosema zirudishwe. Tukawaomba kama hauna wadhamini serikali ingie, wakakubali. Tulipambana tangu mwaka juzi, tunapambana na hili. Wametusikia. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Mzee, japokuwa umechukua tuzo lakini kipindi huko kwenye nomination watu walikuwa washaanza kusema maneno huko, wakisema kwamba mzee Yusufu umeingizwa huko kutokana na wewe ni kiongozi humo ndani.
Kwenye tuzo huingii kama kwa sababu kiongozi. Nyimbo kutoka 2021. Nimetoa album 2. Sasa niingizweje kwa kiongozi? Alafu napataje tuzo? Kama nani kama nikiingia kama kiongozi? Na imeingia wimbo wa bora wa taarabu, Msinifokee, nimeutunga mwenyewe. Sasa unasema nimeingia kama kiongozi vipi? Huyo aliyosema hivyo nani kwanza? Ndio hao wanafiki wanataka uwepo muziki mmoja tu, hataki kusikia taarabu kabisa. Ni wanafiki tu, lakini wenyewe taarabu wanajua na wamechagua. Sasa watu waache.
Sasa umejiweka mwenyewe.
Sijui kama inawezekana hiyo. Uliza jingine.
Mzee umeshika tuzo mbili hapa, labda tufafanulie kidogo.
Hii tuzo ya mwimbaji bora, wimbo bora wa mwaka Msinifokee nimepata, na hii mwimbaji bora wa kiume wa mwaka ambao nimetoa nyimbo 2 mwaka 21.
Kwa hiyo mtumbuizaji bora na mwimbaji bora.
Msinifokee. Mwimbaji bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka. Na mdogo wangu amepata mwimbaji bora wa mwaka wa kike Hadija Yusuf. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho bora alafu kikawa eti kikawa kinabebwa bebwa tu. Hakuna bora inabebwa, bora inajionesha.
Tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz alijitoa kwenye tuzo, lakini na leo hii hajaweza kushiriki hapa na tuzo amepewa. Imeleta picha gani hii mzee Yusuf?
Sio ni picha yote alileta. Tumefurahi, tuzo tunaendelea. Hilo swali naona la kichale.
Lakini wapo ambao pia hawakukubaliana na hilo, wakisema kwamba mtu ambaye alizigomea tuzo inakuwaje na yeye anahusishwa kwenye tuzo hizo ya sasa tena anaichukua.
Si tatizo, mimi sijaona kuna baya hapo. Na maswali hayo naona hata hamna, mshachoka kuniuliza. Asanteni sana ndugu waandishi kwa elimu.
Bwana huyo ni mzee Yusuf bwana, akashapata tuzo zake mbili, amezungumza.
Game hatujasusa, tumefanya album na moja ya kipengele bora ambao album bora, album yetu ipo, lakini mziki ni cycle.
Hauwezi kuwa msanii mmoja unafanya vizuri kila siku. Leo utafanya vizuri sana, kesho utafanya vizuri kawaida, kuna mwingine atafanya vizuri sana, kesho unaweza kurudi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni cycle ya kawaida kabisa ya kwenye entertainment.
Okay, speaking about Weusi, tumeona ni mara ya kwanza baada ya wewe kuwa mheshimiwa kuingia katika uongozi rasmi, imekuwa Weusi wa kazi za kwanza kabisa kutolewa, isipokuwa wote timu nzima hamjakamilika. Je, hii itaenda kuleta labda tuseme mtikisiko katika crew yenu ama kuna umuhimu wowote na pia kuna umuhimu wowote labda wa kuongezeka mtu mwingine yoyote kwa kukava labda kama Kagepo hivi fulani?
Ambacho nataka niwaambie kwamba Weusi wako studio wanakuja na albamu mpya na mimi nitakuwepo kwenye albamu ya Weusi. Kwa hiyo kama kuna watu walinimisi nitakuwepo.
Sawa, uelewa wa Nikki kwenye muziki umekuwa mkubwa sana since day one. Tungependa kufahamu kabla tujaruhusu ule utata ambao utaendelea katika mitandao kuhusiana na swala ambalo limetokea katika tuzo hizi. Tupe kidogo uelewa kuhusiana na tuzo ya heshima katika muziki pia.
Tuzo ya heshima unapewa kwa sababu unakuwa umefanya kitu kikubwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kimegusa watu wengi, au kitu ambacho kimetengeneza njia ya vitu vingine vikubwa kukua katika njia hiyo, au kitu ambacho sema umelima shamba alafu mimea mingi ikakua. Kwa hiyo mtu ambaye unaona siku hizi anapata tuzo ya heshima anakuwa amefanya kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho wengine wamefanya.
Sawa, tunashuhudia sasa tuzo zinamwangukia ama imeshamwangukia msanii Diamond Platnumz ambaye amewekwa kwenye level moja na watu kama Ruge Mutahaba, marehemu Bi Kidude na vitu kama hivyo. Mijadala ambayo itaenda kuzuka mitandaoni na kila kitu. Wewe comment yako inakuwa ni ipi katika hili?
Sasa sijaelewa. Mimi ukiniambia Ruge amepata tuzo ya heshima, tunajua kama Ruge ni champion wa industry ya Bongo Flava. Diamond amepata tuzo ya heshima, tunaelewa mchango mkubwa wa Diamond kwa maana ni msanii ambaye amepeleka Bongo Flava kwenye level nyingine.
Ana deserve.
Ana deserve kwa 100% kabisa, wala hilo halina doubt. Na wala Watanzania tusijenge tabia ya kushambulia watu ambao wameonyesha njia au watu ambao wametengeneza blueprint. Siku zote duniani watu wanatafuta formula. Hii mic ni formula au sio bana? Hiyo kamera ni formula. Mtu aliyegundua formula ya kutengeneza kamera amefanya kuwa kuna kamera nyingi. Diamond amekuja na formula nyingi za namna ya kufanya showbiz, namna ya kuinvest, namna ya kujipackage, namna ya kuvuka pale ambapo wengine waliishia. Na ukiangalia kizazi kinachofuata sasa hivi cha wasanii wengi wanafanya vitu ambavyo wamejifunza kwake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba deserve kupata tuzo ya heshima.
Tumemaliza bwana.
Asanteni sana.
Umekaa katika engo zote tatu, lakini pia jitihada, kuipenda kazi yangu, vyote vinanisaidia.
Kuna kitu gani kipya kutoka kwako siku za karibu?
Kitu kipya nadhani ni video ya Gaidi. Yeah.
Gaidi.
Yeah.
Huwa mle ndani.
Video ya Gaidi ndio kitu kipya na ndio kitu ambacho kinafuata. Yeah.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania, PTVTanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.